Mwakumbuka ile bajeti ya Ukur Yatani ni ya 3.33 trillion, eh? Ehe, bajeti ya 2022 2023. Sasa hizo pesa zitatoka wapi? Kuna wale ambao wataumia. Kuna ushuru ambao unaongezwa na ushuru huu utawaumiza watu wengi. Akina nani ambao wanaumia zaidi? Wale wa kununua pikipiki, wale wa kununua vipodozi, wale wa kununua mapambo, wale wa kutumia kamnyweso, yani alcohol, wale wa kutumia chocolate pamoja na maji ya chupa. Hapo kuna watu ambao wataumia kidogo. Wa pikipiki unaambiwa ushuru kidogo unaongezwa. Mahindi pamoja na ngano ushuru utaongezwa. Kwa hiyo ugali na chapati kuna wengi ambao tutalia. Wale wa kutumia kamnyweso wale, one for the road, two for the road. Wale wakakinywaji kale pia wao wataumia. Wale tunaopenda mapambo mapambo tutalia. Wale wa kupenda vipodozi tutalia. Lazima ile budget ipatikane. Ni ya trilioni 3.33 2022 2023. Unaambiwa pikipiki ilikuwa inanunuliwa kwa takriban shilingi 13,403. Ilikuwa inanunuliwa kwa takriban shilingi 12,185. Sasa itavuka, itakwenda kwa takriban 13,403. Kazi ipo. Soma taarifa hizo kamilifu ukurasa wa 7. Taarifa zingine ni siasa ukurasa wa 8. Ukurasa wa 6 nataka kuingia humo ndani. Wiper Jubilee pile pressure on Raila for DP slot. Sasa unaambiwa wanaomkosesha usingizi kiongozi wa chama cha ODM ambaye ndio mgombea wa urais kupitia kwa tikiti ya muungano wa Azimio ni wale wana Wiper na wana Jubilee. Wote wamesimama katika msimamo wao, wanasema tunataka kuwa wagombea wenza. Sasa Raila atafanyaje? Hili unaambiwa limeleta kutoelewana, jambo ambalo lilimpelekea hadi Raila Amolo Odinga kukosa kwenda kwenye mkutano aliokuwa amealikwa na Kalonzo. Ukurasa wa 6. Wale wa Jubilee wamesimama wanataka wao wapewe kuwa running mate kule kwa Azimio. Na wale wa Wiper pia wamesimama, Kalonzo Musyoka anasema mimi ndo nataka kuwa running mate kule kwa Azimio. Itakuwaje? Kuna kamati iliyokuwa imebuniwa kuweza kukabiliana na hili. Wacha tusubiri tuone. Ukurasa wa 6. Nakamilisha na ukurasa ambao unawahusu ndugu zetu wana bodaboda. Kama we ni mwana bodaboda, kuna law ambayo ikipita, kuna mswada ambao ukipita na ufanyike sheria, wana bodaboda lazima mmakinike sana. 1 million fine for motorists who drive on walkways.
Wild card in Raila deputy search. Nikinukuu tu wanasema, as Kenyans wait for the announcement of the Raila Odinga-led alliance running mate, it has emerged President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party has the biggest say on the divisive matter based on its earlier deal with ODM. Inasemekana kwamba Uhuru ndio ana say kubwa, running mate wa Raila atakuwa nani? Hii ama haya ni kwa mujibu wa mkataba uliotiwa sahihi na Jubilee na ODM, ukurasa wa 9. So Uhuru ndio ataamua nani atakuwa running mate. Haya ni kwa mujibu wa gazeti la The Standard. Ama Uhuru ana say kubwa. Sasa hapo ndio utasikia mjadala. Na sasa interview ni ya nini? Ukurasa ni wa 9, gazeti la The Standard. Kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa 6, Shaky Coalitions, wanasema hii miungano inatikisika. Kwa nini? Tears, gnashing of teeth ahead of key players. Inasemekana kwamba kuna watu wameahidiwa vitu vingi na wengi wameahidiwa sana, lakini punde baada ya uchaguzi mrengo utakaopata kiti, kuna watu watalia, tulichezwa, tulikubaliana, sasa hawajaleta, hawajatupatia. Soma mengi ukurasa wa 6. Kwa nini kuna watu watalia baada ya uchaguzi, ikiwa kuna mkataba ambao wengi wanasema unapaswa kuheshimika. Alafu namalizia na ukurasa wa 4 na 5. Silver lining for women in governors race. Inasemekana kwamba akina mama wengi sasa wametambulika kwamba yani running mate wa magavana wengi wameamua. Mfano Joyce Wanjiku Ngugi, Kiambu Deputy Governor nominee. Dr. Naomi Njeri, Murang'a Deputy Governor nominee. Ms. Catherine Mugo, Murang'a Deputy Governor nominee. Dr. Esther Maina, Nyeri Deputy Governor nominee. Miss Linda Kiome Gitonga, Meru Governor nominee. Dr. Winnie Mwangi, Murang'a Governor nominee.
Yaani Melody, imetambulika kwamba katika hizi race hapa mwanamke lazima akuwepo hapo asaidie. Wanaume wameamua sasa tutakuwa tuna balance hivyo.